Serikali wanavyofanya kwanza watizame.
Sisi maisha yetu magumu, wazee wetu tafuta lini machozi? Kila tukijitahidi nyinyi ndio mnatusha chini. Sasa tunateseka, hasa nchi hii hapa tunateseka Zanzibari.
Vuta ni kuvute, vilio na simanzi zimesikika kwa wananchi wa Jang'ombe Lofi na Michenzani Kisonge mara baada ya kuvunjiwa vibanda na maduka yao ya biashara na watendaji wa Baraza la Manispaa ya Wilaya ya Mjini. Wakizungumza kwa masikitiko makubwa, wananchi hao wamesema:
Sisi wengine walemavu tumepata ajali, ndio maana tupo hapa ujue. Usione na mkono, miguu yote ina vyuma unavyoniona. Mimi nilikuwa na town ice na leseni na makazi nyingine sasa, afu ile kibanda langu wanaling'oa kama hivyo. Umeelewa? Kwa sababu ile pale temporary mimi nilibebe nikalihamisha sehemu nyingine. Nite Uswahilini au vipi? Rodi hamtaki. Kwa hiyo sisi tunakufa njaa. Sasa tunateseka, hasa nchi hii hapa tunateseka Zanzibari. Afu mazingira sasa. Sisi maisha yetu magumu. Wazee wetu tafuta lini machozi? Kila tukijitahidi nyinyi ndio mnatusha chini. Hem jamani, tuhurumieni sisi ambao watu hali ya chini. Kila siku tuteseke sisi bwana. Kila siku.
Hapana shaka agizo tulilipata wiki 2 kabla kama neno wako unavyosema, na tukajaribu kuwashauri vipi, tukakaa nao kushauriana nao vipi tatizo, agizo lishatolewa hii kosha na serikali, kwa hiyo tunaamua vipi. Lakini ndio najua tena vijana sometimes inakuwa ni ngumu kidogo, sababu vile wanataraza, kwa hiyo mtu kuvunja anaona tabu, na si laumu sana labda kusema kwamba serikali kuchukua hatua hii kwa siku ya leo, kwa vile tayari notice ishatolewa, lakini ilipaswa kwamba wasichukue hatua ya kuwavunjia moja kwa moja, kuwatia bloza hapo katika kibanda ile.
Serikali wanavyofanya kwanza watizame, umenifahamu? Maana mtu kama hivi unamvunjia, anakaa nyumba ya kukodi, ana familia, leo ushamvunjia kama hivi, ushamchanganya, ataenda kufanya nini? Hana la kufanya. Kwa hiyo atakubaliana nalo, tosha, atafanya nini? Na hana jinsi. Tumeumia tu sana, kwa sababu si wenyewe wanyonge ndio tegemezi letu hapa. Tukiwa hatupiki tunaenda kujisevia hapo.
Naye mkurugenzi wa Baraza la Manispaa Hasina Atai Masudi ametolea ufafanuzi zoezi hilo ambalo limefanywa na watendaji hao kwenye maeneo hayo.
Tunafanya hivi kwa sababu wananchi walishapewa maelekezo na notisi tofauti tofauti, kuambiwa kwamba kwenye haya maeneo hawaruhusiwi yani kujenga au kufanya biashara kwenye haya maeneo, lakini mwisho wa siku kwamba wananchi wanakuwa hawaelewi au wanapenda serikali itumie nguvu. Sasa sisi tulikuwa hatutaki kutumia nguvu, lakini kuna mambo mengine inabidi sometime uchukue hatua. Kwa hiyo sisi manispaa tumechukua hatua kwa baadhi hayo ya maeneo ambayo watu wamejenga bila ya ruhusa, wamezidi kwenye maeneo ya barabara. Unajua kwenye njia kuna mita zake maalum ambapo mwananchi hatakiwi kufika. Kwa hiyo nakuta yani watu wamezidi mpaka kwenye yale maeneo ya barabara. Hivi karibuni tunategemea mradi mkubwa wa Big Z kujenga njia zote hizi za mjini. Kwa hiyo nakuta yani maeneo yale wananchi wamevamia, halafu mwisho wa siku mradi unakuwa unachelewa kukamilishwa kutokana na wananchi kusema kwamba tunadai fidia au vipi, wakati yale maeneo tangu mwanzo hawakutakiwa kujenga. Kwa hiyo sisi manispaa tumeamua kuchukua hatua za dharura kwa ajili ya kuondosha haya mambo. Kabla ya kuwavunjia tulishapita, mimi mwenyewe binafsi mkurugenzi nimeshapita maeneo tofauti tofauti ambayo haturuhusu. Nimezungumza na baadhi ya wananchi, baadhi ya wafanyabiashara ambayo hawaruhusiwi kukaa kwenye maeneo, nimezungumza nao kiustaarabu kabisa. Baada ya hapo tukafata, tukatuma notice kwenye hayo maeneo, then baadaye ndo tunachukua hatua, na tunapofanya hivyo tunatoa wiki hadi wiki 2, nategemea na eneo halisi.
Zoezi hilo limekuja mara baada ya serikali kutoa agizo la wiki 2 kabla ya kuvunja maeneo hayo, ambapo baadhi ya wananchi wameonekana kukaidi agizo hilo la serikali. Amina Omar, Alfatah TV Online.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, Alfatah Charitable Association Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.